Wewe sio unaonekana wewe ni mlangilangi. Rangi si wafanani. Kuna rangi mwingine kama wewe, mwingine Muhindi, mwingine mzungu, mwingine kukaa Sengeru.
Kwa hiyo mimi pale nikikaa pale hakuna kuuliza uliza si permanent si nini.
Nani atakuuliza wewe? Ukikaa kama debeni, ukijichanganya huko Chasiwesi, unakwenda kama Muhindi, Muhindi mweusi. Unaelewa? Ukienda kama huko Cape Town huko ndo kwenu kabisa.
Mlangilangi.
Mlangilangi. Hapo kule si ndio wanapotoka Mlangilangi, nenda Maport Elizabeth huko. Wapi Langilangi.
Aha, tuje kwa jamaa sasa pale.
Umeona? Umeona bwana. Kwa jamaa gani?
Awe mzungu na
Mzungu si ndio hivyo sasa. Kunaye pale bwana Ansi akanambia, bwana Chanjaji, sikiliza. Udongo hujapewa ni wewe, si ndio niambie nikimbie. Akawa analetea vidonge fulani vinaitwa Ifidi.
Field.
Hivyo kwa maumivu makali ya mifupa. Akawa ananigea. Ambaye kutokana na mteja hivi kula viwili na kweli ni kila maumivu anapungua na kulala na lala. Nalipata chini fresh, sijui yeye anavipata wapi mwenyewe.
Nakupata.
Na maana mimi ikifika saa 11 jioni lazima nimfuatie yeye. Bwana vipi bwana, mambo ndio kwa timtimu hapo, ndio usikonde. Au vipi bwana, subiri saa 2 nitakugea. Lakini nalala kwao katika hilo jumba lao, na hilo jumba la maunga maunga. Sasa ananigea, mimi napumzika. Lakini kama hajanigea, mama yangu silali usiku mzima na nalia usiku mzima. Anaelewa askari wangu hadi mwenyewe ananionea huruma. Unaona bwana?
Aha.
Basi mimi nitaenda mpaka mimi Mungu akanisaidia. Nikapata nguvu. Lakini kipindi hicho napata nguvu hizo mimi mteja ujue.
Bado unatinga.
Ushaelewa? Na hapo hapo wenyewe vipi mbona nimeumia unga
Unavuta.
navuta unga na unga mwingine nampa mke wangu. Mwanangu tena anisaidia tena, ukanigia hivi ukanigia hivi. Ushanielewa? Si ushakuwa oyoi bwana.
Ndio.
Una ujanja wa kufanya, inabidi utulie tu, angalie
Masela.
masela anafanya vipi wanao au vipi? Unamtubia sikupenda ndio kwanza nafurahi hapo, naona ehe, nishakwama huyo, au sema hivyo.
Kabisa kabisa.
Kuna mwingine anaona hata haiwezekani. Huyo akipona huyo atachukua hela afu atanisaliti, akubali, lazima akusaidie, lazima akusaidie.
Wakusaidia.
Basi bwana, nimekwenda na hali ile mpaka nimepona. Kupona mimi nikaona sasa huku kufanya balaa mitaa ile, napokwenda kule hapafai. Naelewa? Nikaenda sehemu moja naitwa mabada nani
Inaitwa?
nani Mabasadi, nikalowea kule. Kaja kulowea kule huko nako nakusikana kufa na rafiki zangu sasa nakufuateni, kama wewe, kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine, ushaelewa? Sasa huyu mwenzetu hiyo, mimi ndo nilifuata timu nyingine huko, kuna Dula Loso huku mwingine huko, kuna Dula Loso na mtu mwingine anaitwa Sefu na kuna mtu mwingine anaitwa nani yule, tena huyo ndo alosababisha balaa lote, ndio jina lake limenitoka.
Grupu jingine yani. Utamkumbuka baadaye.
Mimi ndo nafuata wao. Yeye anamtonga mtoto mmoja kama Mchaga hivi anaitwa Jukisha.
Nini wanasemaje? Maneno kidogo na unapunguza makali.
Balaa balaa, nisameni jamani, nimekosea kidogo.
Aha. Aha.
Anazunguka na huyo mtoto wa kike. Huyo mtoto wa kike ana mjanja wake, katoka life life, unajua kama huku mtu kwa kuhukumiwa kunyongwa afu kaachiwa, kule kuhukumiwa kunyongwa si hakuna, unafungwa miaka 25 kama umeua mtu.
Ah, okay.
Huyo mtu ndo katoka miaka 25. Huyo mwanamke anaitwa Kiliboni. Nishamkumbuka sasa.
Kiliboni. Mtanzania au?
Sio Mtanzania, South Africa.
South Africa.
Unaelewa? Anatembea na huyu mshikaji nani una bwana, nimemsahau kidogo. Tena mtamkumbuka vile vile. Unaelewa? Anatembea naye, lakini yeye hapo anatembea na huyo mtu aliotoka jela kunyongwa, Kaladi.
Jela.
Kaladi unajua nani huyu? Sampuli yako wewe ndo Kaladi.
Kaladi, yeah.
Unajua sio Kaladi, wewe Kaladi. Wewe sio Muhindi wala sio mzungu wala nani, wewe ndio Kaladi. Sasa anatembea na mtu sampuli yako, afu huyo mtu kwa kunyongwa katoka nje. Kwa hiyo na ule Kiliboni bado vichuchu hivi, anaona he, mwali ndio huyu. Yule ndugu yetu sasa anaingilia kazi. Ndio na geto lao huko, na mimi nakwenda humo nalala humo.
Si yake.
Mbona ningepotea? Ningeuawa. Yule jamaa sasa hatakiwi. Unaelewa? Yule jamaa sasa mimi sikubali. Kuna Mtanzania mwenzetu anaitwa Dogo John. Akapewa unga, unajua unga? Akapewa unga na mawe, twende unipeleke wale nyumba wanapolala wale watu. Anapolala wale mshikaji wake na yule mwanamke. Akawaleta kama hapo, bwana, nyumba wanaolala hao hapo, nyumba hiyo na chumba kile pale.
Chumba kile pale.
Unaona kazi hiyo? Yule jamaa akaja akachungulia. Na leo ndugu yangu, kuchungulia, ndio mimi hapo nimefuata nini sasa? Nimefuata unga.
Umetoka ni magetoni yani.
Nimetoka huo unga magotoni. Huo unga napofuata mimi kama kule airport. Unanipata?
Nakupata.
Airport kule unaposhuka kituoni ndio unapofuata unga. Yule jamaa kaja na ule mtoto alomrejesha. Basi yule jamaa sijui alipasua dirisha au sijui tena, au sijui mlangoni au sijui wapi, anajua yeye alichokifanya.
Alichokifanya
Basi akalitia mlegeni nzima ya mafuta mmechumbani, petroli.
petroli. Wakati huo umeenda kufuata mzigo yani.
Mimi nimefuata unga, mbona ingenichimba na mimi.
Ungeungua nayo.
Alafu humu ndani kuna vitanda sampuli. Unaona ile dude la juu hili? Sina kuwaga na mgodoro wake kama lile na hili. Nakuwaga juu na chini. Sasa chumbani kwetu humo yako vitatu. Viko vitatu.
Vitatu.
Yaani hili na mwenzie pale, alafu kuna hili na mwenzie liko huku, kuna hili na mwenzie liko huku. Ule bwana na ule bwana Kilibono na wanajimwaga huko. Mimi najimwaga huku na mtu mwingine. Huku anajimwaga Dula Rosi na bwana Isa. Unaelewa?
Nakuelewa.
Wanafanya mambo yao. Sasa Mungu alitusaidia, mimi nimeenda kuchukua huo unga. Yule bwana sijui alipenya sehemu gani huku, kamwaga futa, wale watu washavuta unga wanasinzia ndani. Ushanielewa?
Nakuelewa.
Kamwaga futa we, tatizo lake mpaka limeisha. Alafu pale mlangoni kwetu kuna mlango huu na mlango wa chuma.
Machuma.
Unanipata vizuri kaka? Akatia na kufuli lake anaolijua yeye ngandanga.
Kada mlango wa chuma ule.
Unanipata? Akaupenyeza utambi chini yake, chini kuna kinafasi kama kile unachokiona kizidi, akamwiza na utambi, utambi na mafuta, akatia kibiriti.
Wakati ndani geto kwa ngapi?
Geti hapo yuko yule mwanamke,
Na yeye
ile nani ile aleta balaa hilo, yeye yuko nje huko, yeye tena aleta balaa hilo.
yule mshikaji. Kwa hiyo kwa mwanamke peke yake ndani.
Yuko mwanamke peke yake, yuko yeye, yuko Dula Roso, yuko Isa, yuko na huyo Gea, wewe msahau jina lake Gea.
Wanne yani.
Wako wanne.
Wewe watano na mshikaji mmetoka.
Kasoro mimi watano ndio nimetoka kwenda kuchukua chakula. Hamna mshikaji mwingine.
Ngada.
Ni mimi tu nimeenda kuchukua chakula na ngada.
Umeenda kuchukua ngada.
Nije nayo. Mwanamke ndo analala na mimi hayupo.
Patamu hapo.
Patamu tena balaa. Dude limeshika ndani.
Wale watu sio wamelala. Kwa lile futa lile limetambaa chini limenyonya katika migodoro. Umeelewa? Na yule pale Isa yule alalagi mle, ana sehemu yake. Sema anatufuataga sisi kwa ajili ya wizi na unga, maskini ya Mungu.
Wizi.
Akila na nyumba yake nini fresh.
Kwa kikamkuta humo.
Kikamkuta mama yangu.
Tinta tintayo.
Kuja kulipuka wale watu, moshi ushakuwa mkubwa, moto ushakuwa mkali, midude iwe mitatu ili na mwenzie. Unaona, na kuna mwenzie na mwenzie, kuna mwenzie na mwenzie, yale yote yashike moto, unakuwaje ndani?
Balaa. Na mlango ufunguke.
Bana na mlango watu kugegele gegele kufungua mlango huu ambao mlango wa chuma na kufuli nyingine. Kwanza kuna mlango wa kufuli wa ule mlango wa chuma tunafungaga na funguo. Funguo haionekani. Alafu vile vile kuna kufuli.
Kufuli nje.
Bwana wewe. Tafadhali ndugu yangu. Watu waliwiva huko ndani. Mbegele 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 mpaka watu waje kuwaka moto ushashika juu. Unaelewa? Yule bwana Isa yule. Tukanalilewa alilala kama kule kona, yule kuamka kwa msaada kafa hapo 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 akawa anawaka sasa yeye
Bila kushtuka ni.
bila kushtuka. Bwana, yani kafa na moshi akawa anawaka. Unaelewa bwana? Ama bwana hapa mbegele mbegele, mimi sasa natoka huko ndo nishachukua unga. Narudi hivi kama nakuta moto hatari, watu kibao. Ndio nini? Sina msaada wote, mimi niangalie.
Mwangalie tu.
Niangalie. Bahati nzuri nyumba ya nne kuna gereji.
Ina fire extinguisher. Au nondo umeenda kuchukua.
Wale watu wa dirisha, wale watu wa gereji inabidi waje na mikasi ile. Unaelewa? Ikabidi umbegete mbegete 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 wakate nondo mbili. Unaelewa? Kule kulipokuwa na kufuli kule ilishindikana kutokana na moto kule mkali.
Nakuelewa. Mkali.
Inabidi wakate
Nondo mbili.
nondo mbili ndende. Ndio njoo ukija mtu anatolewa jicho moja lishakuwa huko. Mtu kashawiva, yani kuja mtu wako kutoa kikutoa pale nje, mtu anahangaika, analia, yani anawaka moto. Unaelewa? Mtu anazunguka hapo anapiga kichwa chini, ndio watu wa kuzima zima, ndio hizo nguo na kuvua nguo anatoka na migozi. Tayari ushawiva. Unaelewa? Ukiliboni kumtoa maziwa yamekatika. Haya maziwa yameiva limekatika. Kafa katika ambulensi. Ile Dula Loso kaenda kufia hospitali.
Nani?
Dula Loso.
Dula Losto.
Yule bwana Gia naye huyo kidogo ndo alikaa katika chupa. Huyo alosababisha balaa ndio yeye.
Mwedemu.
Lakini hilo jicho hapa limetoka liko hapo. Balaa kubwa kubwa. Huku chini tena vimeyayuka vyote. Unaelewa kile?
Nakuelewa.
Kama ndugu atuambiaje? Yaani kama mtu wa ajabu meno yote nje.